Gilly Bonny Online TV.
Makamu mwenyekiti. Na katiba yetu inasema nini? Katiba yetu inasema hivi, kama mwenyekiti hayupo, anayekaimu ni nini? Sasa namna nzuri ya kumpindua mwenyekiti ilikuwa ni sisi kukaa kimya ili mwenyekiti afungwe. Si yuko jela? Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka majina yetu GoFundMe, picha ya Maria. Maria kama activist ametumika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukaraise karibu $16,000 kule. Wakina Pambalu wanajengewa fedha kwa ajili ya mikutano. Bawacha wanataka sijui fedha kwa ajili ya maandalizi ya maandamano kwenda kwenye jengo la ubalozi wa Marekani. I mean, wanakuwa supported kutoa pressure. Huyu boya yupo tu, hajui kinachoendelea. Sasa Lissu anaogopa kurudi Tanzania. I mean, kwa akili ya kawaida hata nyinyi waandishi wa habari wajinga kama hawa wanapowaita msiende, na nyinyi mnajizalilisha, na wakishia mnajizalilisha. Mtu anakuambia hao tuli, na mimi nilikuwa kwenye huo mpango upi sasa? Upi? Mimi nakaaje? Yani upi yani? Huyu kijana ana bei. Huyu kijana, yani huyu kijana akienda jela kwa mfano. Na ana bei huyu kijana. Ana bei. Ana bei. We niambie uongo kama huo unasema mimi, hebu niambie courage ya kusema uongo mkubwa kama huo. Kwamba yani Lissu anampinduaje mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo? Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama, na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao wanataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote wala movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela, ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, unakuja lini Lema? Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja, na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu, mama usijali, lakini utapigwa vitasa kabisa. Kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema, sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani, kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini.
Familia yangu inajua naruka nini na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Nani wapi Kia? Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Kaambia rais, shikamoo. Marhaba bwana, nini tena? Kaambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana na red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile nakata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa nachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Amaga mtu ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu tunatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Amnaga cha mtu anatoa za kwake, uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja, za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu walioko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Nikamwambia mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain, sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alipochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Castle, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata rolling the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement. Kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.